Unajua siku zote Mungu huwa anakupatia mwanaume ambaye ana madhaifu ili ujifunze kupitia mwanaume huyo ili baadaye uende ukamtafute mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Sasa njia ambayo Sandra anapita, naamini kabisa kwamba ni njia ambayo anaweza akawa anapitishwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumjua mwanaume ambaye ni sahihi kwake. Sasa umeona ni kwa kiasi gani Sandra amekuwa rahisi kudanganyika na Mr. Prince kutokana na kwamba Prince alimtumia rafiki yake ili kuweza kusolve issue hii hapa ya sindiria. Sandra hapo alipo hakugundua kabisa kwamba hiyo sindiria ni ya mwanamke wa Prince. Sasa kosa alilolifanya Sandra baada ya kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, I say Sandra namsikitikia sana. Sandra alikuwa amefanikiwa kabisa kujua kwamba Prince anamchiti pale tu ambapo mwamba aliyepigiwa simu Mwakioma si Mwakioma si nani, alijichanganya akaambiwa kwamba hiyo sindiria ina rangi gani, akakosea akataja rangi nyingine, kitu ambacho kilitakiwa kimfanye Sandra amini kwamba hapa ninapigwa, ninachezewa kama mchezo na mwanaume wangu Prince, lakini alishindwa kugundua. Unajua ni kwa nini Sandra hakufikiria kwamba Prince anamchiti? Ni kwa sababu Sandra anamwamini sana Prince, na bali na kumwamini, Sandra anampenda kwa asilimia kubwa Prince. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba wadada wengi ambao mnatazama uchambuzi huu mnatakiwa kujifunza kwamba unapompenda mwanaume usimpende kwa asilimia nyingi, mpende kwa asilimia chache tu inatosha. Kwa sababu ukimpenda kwa asilimia nyingi na unamuonesha kwamba unampenda, hata kosa sababu, hata kama ni sababu ya kipuuzi, akikwambia tu utaona kwamba hakuna kosa aliloweza kulifanya. So hicho ndo kitu ambacho kinamtokea Sandra. Lakini pia upande wa pili kwa Mr. Adrian pamoja na mke wake Winnie ni kwamba Adrian anatakiwa kutambua kwa sasa ni mme wa mtu, na kuhangaika hangaika kwake, vitendo anavyomfanyia mke wake Winnie siku zote vitakuja kulipwa hapo baadaye na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeshuhudia kwamba hata mpenzi wake mwenyewe Grace anayesema kwamba ni mwanamke wa ndoto zake, ni mwanamke ambaye anampenda kuliko chochote kile, tayari ametembea na mwanaume mwingine. Unaona sasa jinsi mapenzi yalivyo ya kinafiki. Hebu angalia, hata mimi mwenyewe nimeumia sana kwa sababu kilichomkuta Adrian na mimi nafikiri ndicho kilichoweza kunikuta. Jana tu nimefumania mwanamke wangu akiwa na mchizi wangu, tena rafiki yangu, wakiwa wanafanya mapenzi. Unaona, kasema bwana, haina namna, kwa kuwa tayari mwanamke wangu ameamua kunichiti na rafiki yangu, basi acha nimwache waendelee, maybe huyo sio chaguo langu. Na ndio maana nikasema kwamba hata Mr. Adrian alitakiwa kuridhika na mwanamke wake. Anachomfanyia mke wake Winnie sio kitu sahihi kabisa, kwa sababu inasemekana kwenye ndoa wako miaka 5 na hawajawahi kupata mtoto, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba huenda Adrian pamoja na Winnie hawajawahi kushiriki tendo la ndoa. Sasa kitu ambacho nimekigundua kwa nini hawajawahi kushiriki ni kwamba Adrian anamheshimu sana Grace, yani anamtunzia Grace kwamba mtu atakayekutana naye kimwili tu atakuwa ni Grace kutokana na kwamba ni mwanamke anayempenda. Sasa angalia, matumaini yake yatakwenda kufa pale tu atakapogundua ama pale tu atakapomfumania siku ya leo Grace akiwa na mwanaume mwingine, tena wametoka kufanya mapenzi muda ambao sio mrefu. Lakini kitu ambacho unafikiri kwamba kitakwenda kutokea sicho kitakachokuja kutokea kabisa. Yani kifupi ni kwamba Mr. Adrian hatafanikiwa kumuona ama kuingia ndani chumbani kwa Grace kutokana na kwamba Grace anahofia mwamba akiingia ndani ataisha, kwa sababu atakwenda kumfumania ama atakwenda kumkuta mwanaume mwingine, kitu ambacho Grace hatamani kabisa kuona kikitokea. Na mapokeo ya Grace kwa Adrian yalikuwa ni ya kitofauti kidogo, kwa sababu Grace alikuwa akimjibu shiti sana mwamba Mr. Adrian, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba hata mruhusu kuingia ndani. Na kitu ambacho kilikuwa kikimfanya Grace amjibu shiti Adrian, yani anamjibu kwa dharau, ni kwamba alihitaji mwamba aone kwamba hayuko sawa, yani hataki kuonana naye kwa wakati huu ili aondoke, then Grace apate nafasi ya kumtoa mwanaume wake ama dereva taxi wake aliyembeba na kumleta hapa nyumbani. So kile chote alichokuwa kikiongea kwamba kama ungekuwa unanijali usinge kuja namna hii wala usingeshindwa kupokea simu zangu, alikuwa akitaka tu Kumfanya Mr. Adrian ajue kwamba alimfanyia makosa, so anatakiwa aondoke ili yeye apate nafasi ya kumtoa nani yule mwanaume. Lakini pia nafikiri kwamba kuna kitu kingine cha msingi zaidi ambacho ukiangalia kwa umakini utaona ni kawaida, lakini unatakiwa kuelewa hivi ni kwa nini Rio alipomwambia ama alipomshirikisha mke wake Suzi ya kwamba amemtumia 700,000 mama yake, Suzi alikasirika. Unajua ni kwa nini? Kuna kitu nimeelewa hapa, huenda yule sio mama yake mzazi na Suzi, bali Suzi yuko na ajenda tofauti kabisa humu ndani. Huenda amekuja humu ndani kwa ajili ya kuchukua kipato ama kuchukua pesa za Mr. Rio ama kutumia pesa za Mr. Rio, na ndio maana alipoambiwa kwamba Rio amempatia pesa mama yake shilingi 700,000 alichukia, kwa sababu haukuwa mpango wa mama pamoja na Suzi. So nafikiri kwamba huenda kuna kitu cha ziada kwenye mahusiano ya Suzi pamoja na yule ambaye anajulikana kama mama yake mkwe na nani na Rio. Tutakwenda kutambua episode inayofuata, lakini at this time nafikiri kwamba say yani bado ninaumizwa na kitendo ambacho kinaendelea kwa Sandra. Yani anafanya kuchezeshwa kama mpira, yani unatoka kwa Lamine Yamal unakwenda kwa Pedri, unakwenda kwa Olmo, unarudishwa tena kwa Lamine Yamal, halafu anafunga goli. Sasa hiki ndo kitu kinachotokea kwa Sandra, yani Mwamba Prince anafanya kuwachezesha kama mpira dada yake Sandra pamoja na yeye mwenyewe, nikimaanisha kwamba Ana. Hebu angalia, Sandra alikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kugundua kwamba huyu mwanaume anamdanganya kuhusiana na ile sindiria, wala haikuwa ya rafiki yake wala nini. Hivi angalia, hivi ina make sense? Wewe unafikiri kwamba mimi nina rafiki yangu ambaye tumeshibana, mama yake, maana yake anajua kila kitu kuhusu mimi, anajua kwamba huwa nina demu fulani, nina mademu wangapi. Sasa alivyopiga simu Prince kwa huyo rafiki yake, kwa nini Sandra kugundua kwamba hawa watu wameshibana? So isingekuwa rahisi kuweza kumchoma rafiki yake kabisa. Sandra hakuelewa kitu kimoja, ni kwamba huyu jamaa alimuelekeza Mwamba kupitia mawasiliano yao ama kupitia mazungumzo yao, kwa sababu yeye ndiye aliyeanza kumwambia rafiki yake kwamba bwana, vipi, umefanya nini? Mbona huyu demu wako ameacha sindiria humu? Wewe unafikiri kwamba ungekuwa ni wewe ni rafiki yake ungejibu nini? Lazima ungejua kwamba mshikaji wako ana msala, so lazima ungefanya kumsaidia kukubaliana na kile anachokizungumza. Ndio kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Mr. Prince pamoja na rafiki yake, lakini Sandra kuweza kugundua. Nafikiri kwamba hilo tutalizungumzia mwishoni pale, lakini at this time nafikiri kwamba let's see, predict what is going to happen in the next episode. After that I will tell you my story, but now kabla hatujaanza na utabiri, tuanze kwanza na huu uchambuzi ambao nafikiri kwamba ni bora kama utaujua, na tumeweza kuona Mr. Dranas na mke wake Anita wanapendana sana, lakini ni kwa macho ya kawaida ukiangalia unaweza ukamwona Dranas ni innocent sana, na kile anachokiongea anachomwambia Anita kuhusiana na magumu anayopitia ni cha kweli. Mimi naamini kwamba huenda Dranas ana secret agenda, huenda anaigiza ili kutumia kipato cha mke wake, na siamini kwamba kama kadi zake za benki ziko frozen. I don't know kama hii kitu ni sahihi, hapana, sina uhakika. Mimi naamini kabisa kwamba Mr. Dranas atakuwa ana secret agenda. Lakini pia hivi huyu mtoto ambaye anaitwa Hamza, I don't know kama anaitwa Hamza, lakini nafikiri kwamba hilo ndo jina ambalo aliweza kulizungumzia Mr. Dranas, mtoto ambaye yuko shule, so ada inahitajika. Mimi sina imani kwamba huyu jamaa Dranas ana mtoto ambaye yuko shule, sina imani, na sina imani kwamba Dranas alipata mtoto na Anita, kitu kama hicho. Nafikiri kwamba Anita alimkuta tu Mwamba na